Sikuelewi YOYAH. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunakutana hapa.
Sio hivyo kipenzi, ujue pale home ya Yusho, yani home ishakuwa jao tayari. Kuna bi mkubwa wangu ambaye amefika pale nyumbani naishi naye, yani huyo ndo ameleta vipengele, yani ukienda tu akikuona inakuwa noma sana. Ila usinifikirie vibaya mpenzi wangu, tafadhali.
Yaani YOYAH, naona kabisa unanidanganya. Au una kidemu chako? Au umeoa? Wewe niambie tu, mbona kawaida?
Switi, sijaoa, sina demu wala sijafunga ndoa, ila nyumbani kipengele ni mama yangu na ni mama yangu mzazi.
Kwa hiyo unaishi na mamako?
Sio kuishi na mama yangu tu switi, yaani naishi na mama yangu, nakula anachokula yeye, tunalala na kuamka pamoja.
Yaani bado sijakuelewa. Yaani ni mamako unaishi naye, mnalala wote, tena chumba kile kimoja?
Of course, na ni mama yangu mzazi.
YOYAH, naona wewe unaniona kama mtoto mdogo. Sasa sikia, mimi nataka twende nikamwone huyo mama yako.